Nimeona kwa siku ya leo tuchangie maandiko matakatifu yanayopatikana kwenye Agano Jipya. Kulingana naendelea kuona watu wengi wanaendelea kupotoka, wanaendelea kupotea kwa kufuata maarifa ya upotoshi na kwa kukosa watu wa kuwashauri na kuwaonya na kuwaelekeza. Watu wengi wamejiwekea kwamba watu wa zamani walikuwa wajui mahaba, walikuwa wajui mapenzi. Ina maana kuna Mungu wa zamani na Mungu wa sasa. Siku hizi wanasema ya kwamba wanafurahia generation kwa sababu wanapata kila kitu wanachokihitaji. Naomba mnisikize vizuri kwa makini. Yote hayo unayoyaona tumeshayatabiriwa, tumeshayaambiwa ya kwamba nyakati za mwisho maarifa taongezeka na wengi watafuata tamaa za aibu. Ukiangalia wanawake wengi wanajiharibu kwa kutumia matoizi. Unakuta wanawake na mabinti, unakutana na binti hajaolewa lakini ameshajiharibu. Ametumia matoizi ya kiume kwa sababu yametengenezwa, yanauzishwa. Unakuta anajifanya mbele na nyuma. Kuna matoizi anatumia battery na kuna matoizi anatumia umeme. Sasa jiulize, ametumia matoizi anatumia umeme, yale anatumia kama sijui masaa mawili matatu, ni matoizi, hayachoki. Hapa nakutana na kijana au mwanaume anatumika sana kazini, ametoka kazini amechoka, atamwambiaje? Atasema huyo ana kibamia, hana nguvu za kiume. Ndio maana unakuta mwanzo hayo alikuwa haiongeleki sana, lakini generation tunayoishi ndio fashion, ndio nyimbo. Huyu hana nguvu, huyu ana kibamia, hanitoshi, haniridhishi, mambo kama hayo, kwa sababu maarifa yameongezeka. Na haitoshi tena, wanawake wengi, ukiwa ni mwanaume au kijana, mnafanyana, anategemea we mwanaume ulambe uchi wake na ulambe mkundu wake. Nimeona ninyoshe maneno nisiongee kwa mafumbo, kwa sababu sio wote wanaoelewa mafumbo. Na wanaume vile vile, siku hizi wengine wanafanya matoizi ya kike, eti wapendi kuoa, wanaogopa child support. Unakutana wanaume siku hizi kufanya wake zao wanafanya kwenye mkundu, eti ndio sehemu panabana, eti sehemu ingine Mungu ameumba kufanya pamesha panuka. Wengi wanaofanya hivyo wanaogopa majukumu, kwa sababu anajua ya kwamba kumfanya atambebesha mimba, atapata mimba, atakuwa ameingia majukumu. Sasa wanapenda kufanya kwenye shina, ujue ya kwamba umeshabadili maadili kama jinsi Biblia inavyotueleza. Nitawapatia maandiko, tutachangia. Jambo lingine, siku hizi wanaume wanaakiana wao kwa wao kwa sababu wanaogopa majukumu. Mwanaume anamwakia mwanaume, anafanya kwenye shina. Ukiona mwanaume anayemfanya mke wake kwenye mkundu, mkundu wa mwanaume na mwanamke hakuna utofauti, ni sehemu kunatoka kinyesi. Ujue ni maadili yamebadilika. Hakuna Mungu wa zamani na Mungu wa sasa. Mungu wa zamani na wa sasa na wa milele ni mmoja. Ngoja tuchangie maandiko matakatifu. Tukisoma kitabu cha Waroma au Warumi sura ya kwanza mstari wa 24 hadi mstari wa 32. Mstari wa 24 unasema hivi: kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wavunjiane heshima miili yao. Sasa hivi wanafanyana kwenye mkundu, siku hizi wanafanyana na matoizi, eti ni maarifa. Lazima ninyoshe maneno mnielewe. Mstari wa 25 nasema hivi: kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakishujudia kiumbe na kukiabudu badala muumba anayehimidiwa milele. Amina. Mstari wa 26 nasema hivi: hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Mwanamke siku hizi usipomnyonya, usipomfanya mbele na nyuma, anasema hujui mapenzi. Wamebadili. Mstari wa 27, wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke.
Unisikize, ya mke, yani uchi wa mke, wakaanza kuwafanya wanaume kwenye mkundu, kufanya wake zao kwenye mkundu, mkundu, mkundu ya asili ya wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa waume, wakiyatenda yasiyopaswa, wakapata nafasi nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo ya haki yao. Ukiendelea mstari wa 25 nasema hivi, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapaswa. Mstari wa 26 unasema hivi, wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na uhusuda na uuaji na fitina na hada na watu wa nia mbaya, wenye kusengenya. Ukisoma mstari wa 30 unasema hivi, wenye kusingizia, wenye kuchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutabaraki, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya yasiyowatii wazazi wao. Mstari wa 31, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na hekima, no, wasio na rehema. Mtanisamehe bwana. Sasa unapoenda kusoma maandiko unaona yanayofanywa, yanayofanyika yameshaandikwa, hakuna jambo jipya. Haya ndio nilikuwa nayo. Msome vizuri kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 24 hadi 32, utaelewa niliyozungumza. Sasa yanayofanywa sio jambo ngeni, tumeshatabiriwa, tumeshaambiwa nyakati za mwisho. Ukae unajua unaishi nyakati.